Nakwambia leo, acha kumtamani ex wako, acha kuvutiwa naye kimapenzi ex wako, acha hisia zozote kwa ex wako kama unataka umrudishe ex wako. Ex wako anakutesa kwa sababu bado una hisia za kimapenzi juu yake. Yaani unahisi kwamba mwili wako ukimwaza unasisimuka, fikra zako zikimwaza zinasisimuka, na mawazo yako yakimwaza yanapata nguvu na msisimko wa hali ya juu. Lakini hizo fikra ni fake, mawazo ni fake, na reaction unaoifanya kwenye maisha yako unatesa moyo wako, lakini yote hayo ni fake. Maisha yako hayahitaji kwenda na hisia juu ya kitu ambacho sio cha kweli. Ex aliyekuacha ina maana ameshaweka ukuta kwenye maisha yako kwamba hataki kwa sasa umsogelee, hataki kwa sasa umwaze, hataki kwa sasa umfikirie. Unapomwaza, unapomfikiriza, unapoanza kumkumbuka ex wako, unavunja heshima yako, unavunja amani yako na unaharibu fikra zako kwenye kuwaza kitu ambacho hakifai. Nataka nikwambie kwamba ex yeye hakufikirii, hakuwazi, hakupendi, hakuthamini. Sasa wewe unampenda wa nini? Ex anakuchukia, wewe unampenda wa nini? Hakutaki kukusikiliza, unamsikiliza wa nini? Ex ni kitu ambacho kimeshaondoka. Kitu kishaondoka, kifute. Ni kama vile kwamba umeona ni uchafu ulikuwa hapa ukauondoka. Unapoondoka mwaga mwaga maji, tuliza hata ile vumbi, sianze kutitimua hata kuja kuharibu maisha yako. Nataka nikwambie ex akishaondoka, ameondoka, muondoe kama unataka arudi. Ex ukizidi kumshikilia atabaki kwenye mawazo yako, lakini hatakuja kimwili. Ex uliyemshikilia kihisia yupo na wewe kihisia na tesa hisia zako na hatakuja kimwili. Ukishamuondoa kihisia atakuja kimwili, lakini ukikaa naye kihisia hatakuja kimwili. Ukikaa naye, ukimuondoa kihisia atakuja kimwili. Maisha yako ya hapa duniani yana mivuto au inavutia vitu viwili kwa njia tofauti na kwa namna tofauti. Kitu ambacho una be obsessed, unakihitaji kwa udi na uvumba, kwa nguvu, kwa shauku kubwa, yani kwa shauku kubwa ndani ya akili, ndani ya fikra, ndani ya mawazo, hicho kitu kimwili kitakaa mbali na wewe. Lakini kitu ambacho unakivuta kimwili kitaondoka kihisia. Ina maana kitu usichokifikiria sana kitakufikiria wewe na kitakuja kwako. Lakini kitu ambacho unakifikiria sana, umekishikilia kwenye mindset, kwenye fikra, kile kitaondoka, kwa sababu maisha yako ya hapa duniani huwezi ukamiliki vitu viwili kwa wakati mmoja. Huwezi ukamiliki mwili wa mtu na hisia za mtu. Ukiona mtu uko naye unadumu naye kimwili, kihisia yuko na wewe. Lakini ukiona mtu unadumu naye kihisia, kimwili hayuko na wewe. Inawezekana wewe mindset ya mpenzi wako ipo kihisia, unamwaza kila wakati, unamfikiria hivi ex wangu yuko anafanya nini, mpenzi wako yuko wapi, anafanya nini, ametoka na nani. Ukiwa hivyo, yani yeye ataanza kuchukia na huenda ataondoka kimwili. Ataanza kweli kufanya kile kitu unachomwazia. Lakini ukimuondoa kifikra, yeye atakuwa na wewe kimwili, atakutimizia kitu chochote unachokihitaji. Ex unayetaka kumrudisha, muondoe kwenye fikra, atarudi kimwili. Lakini ex ambaye unamchukia, hutaki kuishi naye, mfikirie, ataondoka kimwili na kama hatakuja kwenye maisha yako. Nataka nikwambie, tengeneza namna sahihi ya kumpata mtu hapa duniani. Sio kumfikiria wala kumwaza, bali ni kumuondoa ili aje kimwili na tambue thamani yako. Naitwa Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.